Umeinuliwa juu, Yesu.
Hosana.
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Sasa nyinyi wengi hapa mnaujua ukweli lakini hamuijui kweli. Mwalimu unaongea nini? Ni ukweli kabisa. Unaumwa HIV, unatakiwa kunywa nini? ARV. Na immune system zimeshaanza kupunguza nguvu. Kwa hiyo zile seli ili ziongezewe nguvu lazima unywe ARV. Na ni uthibitisho na ni ushahidi wa kisayansi. Ni ukweli. Sasa kweli ni ipi? Yote yawezekana kwake aaminiye. Sasa semie, yatawezekaneje? Yawezekaneje? Imesimama, imenyooka. Yote yawezekana kwake aaminiye. Full stop. Hakuna itawezekaneje. Yote yawezekana kwake aaminiye. Full stop. Mtu amelala kitandani anakaribia kukata roho, yote yawezekana kwake aaminiye. Unataka kuwa mzima? Ndio. Nyenyuka kitandani, ananyenyuka. Kwa nini? Yote yawezekana kwake aaminiye. Hiyo ndio kweli.
Inuliwa juu, Yesu.
Hosana.
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Kufichwa na Bwana ili kuifikia hatima yako njema, hatima njema ya maisha yako. Na tumeanzia mbali kwa wale ambao tulianza siku ya kwanza, na sasa tunaendelea kwenye kipengele cha pili kinachosema namna Bwana anavyotuficha ili tufikie hatima njema ya maisha yetu. Namna Bwana anavyotuficha ili tufikie hatima njema ya maisha yetu. Na tuliona namna ya kwanza Mungu anatumiaga watu, na hiyo tumeshapita. Njia ya kwanza Mungu anatumia watu, na hiyo tumeiona kwa namna ambavyo Roho wa Mungu alitaka tuione. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia na haujapata nafasi ya kusikia vizuri, unaweza ukafuatilia somo hili, liko kwenye YouTube. Unaingia tu MT Leonard Simfukwe na utaweza kupata hayo mafundisho kule tulikotoka. Na kama utahitaji flash pia zinapatikana. Utawasiliana na watu wa huduma na wataweza kukupa hizo flash ambazo ukasikilize na kusikiliza. Sasa tumekuja kwenye hatua, kwenye njia ya pili ambayo Mungu anaitumia, na jana ndipo tuliishia hapo. Tukazungumza juu ya habari ya utukufu, nuru, uwepo wake. Mungu anatumia utukufu au nuru au uwepo wake kuhakikisha anakuficha, anakuficha, anakuficha ili uweze kufikia hatima njema ya maisha ambayo Mungu alikukusudia. Mungu anatumia utukufu wake, nuru au uwepo wake. Na jana nilikuwa nazungumza sana kwa habari ya ili jambo, na nikagusa sana kwenye eneo la nuru, na nikakuonyesha namna ambavyo Mungu akikuficha ndani ya nuru yake, mambo yanayotokea, giza halitaweza kushindana na wewe na likashinda. Na nikakuonyesha namna ambavyo giza litakuwa haliwezi kukusogelea. Leo utakuta kesi nyingi sana. Mtu anaweza akawa ameokoka, mtu anaweza akawa mtumishi wa Mungu, lakini moja ya tatizo alilonalo ni mashambulizi au ni vifungo mbalimbali vya giza. Ni vifungo mbalimbali vya giza. Nikizungumza habari ya vifungo, kwamba wachawi wanapanga mambo yao, na mambo yao yanafanikiwa. Na mambo yao yanafanikiwa. Ninaposema mambo yao yanafanikiwa, sio kwao, yanafanikiwa kwako. Wanakupangia hili kwamba tutamnyamazisha, tutafanya hivi, na unakuta saa nyingine yanafanikiwa kabisa na yanafanyika vile yalivyokuwa yamepangwa. Tutaharibu ndoa yake, tutaharibu familia yake, na unakuta mambo yanaharibika.
Sasa ukizungumza habari ya wachawi au mawakala wa giza au mawakala wa shetani au maagents, au wote wako kwenye eneo linaitwa giza. Haleluya. Na niliweza kukusomea jana kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Anaposema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unaposikia lile neno wala giza halikuiweza, maana yake kulikuwa na mashindano. Na nikakueleza kabla ya nuru kutangulia, giza lilitangulia. Unisikilize. Kabla ya nuru kuja, giza lilikuja. Unisikilize kwa makini. Mahali unapoona kuna vita na mapambano makubwa, kabla ya nuru kuja, giza lilishakuja na likaweka mifumo na misingi yake, likaweka mfumo na misingi, likaweka na taratibu na sheria. Na ndio maana unaona Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani. Nuru haikung'aa mahali pasipokuwa na giza. Maana yake ilipokuwa inakuja nuru, ilikuta giza limekuwepo, alafu ile nuru ikang'aa gizani, na Biblia inasema wala giza halikuiweza. Maana yake kuna resistance, kuna ushindani, kuna namna giza lilitaka kugoma kwamba nimekuweko hapa, nimekuweko muda mrefu. Wale wanaofanya maombezi na wanaofanya habari za deliverance wanaweza kunielewa namna hii. Kuna mtu anakuja amefungwa na maroho, unakemea ile pepo, ile roho inasema twende wapi? Maana hapa tumekuweko. Maana yake imekaa hapo kwa miaka ya kutosha, imetengeneza na mifumo, ni empire, ni miliki yake. Sasa nuru inapokuja, ile roho inalalamika, natokaje na niende wapi? Na ndivyo ilivyokuwa. Wakati nuru inakuja, giza halikukubali kirahisi, lakini lilipojaribu kushindana halikuweza. Lile neno halikuweza, maana yake kulikuwa na mashindano. Haleluya! Maana yake kulikuwa na vita. Ndio maana tunapokuambia habari za kuokoka, sio habari za dini wala za dhehebu, wala sio habari za kuimba kwaya au kuhubiri, kwa sababu unaweza imba kwaya, unaweza ukahubiri kabisa. Mimi nilikuwa na mama yangu alikuwa anahubiri, lakini alikuwa hajaokoka, na alikuwa kiongozi mkubwa kabisa wa kanisa, lakini alikuwa hajaokoka. Kwa sababu kuokoka na kuwa kiongozi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa kiongozi lakini hujaokoka. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, giza haliogopi kwamba una kipawa, giza haliogopi kwamba una karama, haliogopi hiyo. Giza haliogopi chochote, giza linaogopa nuru. Nuru. Ingia kwenye chumba chochote ambacho kina giza, ghafla unawasha barubu yako namna hii. Ukiingia, kafanye mazoezi, rudi nyumbani kwako, ingia, alafu kile chumba ambacho umekizoea kabisa, mtume mtu akavuruge vuruge mambo chumbani kwako, alafu ingia kukiwa na giza, alafu akwambie nitafutie unachotaka humo ndani. Wewe mwenyewe ni chumba chako, avuruge, amwage mwage vitu, amwage mwage vitu kwenye pochi, alafu akwambie chukua pesa huko ndani bila kuwasha taa, alafu uanze kutafuta hiyo pesa. Utaipata, si ndio? Unaweza kuipata. Utahangaika kwa muda wa kutosha, utazunguka huku na huku na papasa papasa, lakini hauoni. Na unaweza ukajigonga gonga na ukafika mahali ukakata tamaa, ukasema sasa sioni cha kufanya, sioni cha kufanya. Kwa nini? Kwa nini huoni cha kufanya? Giza liko. Ukiwasha balbu wala hakuna atakaye kueleza ni pale, we mwenyewe unajua kabisa ni pale. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Giza likitawala maisha yako, hautajua ufanye nini usifanye nini, unapapasa papasa. Lakini nuru inapokuja, kila kitu kinakuwa wazi, macho yako yanafunguka na yanaanza kukuelekeza, hapa sio kwa kupita, hapa ni pa kupita. Kitu ninachotakiwa kuwa nacho kiko pale, hakiko hapa. Haleluya! Hasa nilikuwa nakueleza kwa habari ya nuru kwamba nuru ni maficho yako kwa namna gani. Unisikilize, nikakuonyesha kwamba hata ukiwa umeokoka Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni sawa, ni kitu kizuri, na umempokea Yesu na umekuwa na maisha mapya. Lakini uendelee kusustain, ili uendelee mbele, lazima ufichwe ndani ya nuru, kwa sababu giza halitakubali. Halitakubali. Ukishaokoka kule wanasema amepotea, tumtafute yule aliyepotea. Wakati huku kabla hujaokoka tulikuwa tunasema umepotea. Sasa amepatikana kondoo. Kule ulikokuwa wanasema amepotea. Kwa hiyo wanaanza kuweka mikakati na mipango ya kuhakikisha wanakupata na unarudi kule kule. Kwa hiyo hiyo mikakati wanaiwekaje? Vita inainuka. Vita inapoinuka hawezi kuinua vita ya nuru. Nisikilize kwa makini. Wanainua vita ni giza. Yaani ukisikia wameinua vita, maana yake kuna watu wako upande wa giza. Wewe usije ukasema mbona hao watu ni wapendwa wenzangu. Anaweza akawa mpendwa lakini yuko upande wa giza. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu wewe unawaona nje kwa kuwa wanashandaraizi, lakini hujajua maisha yao yanamilikiwa nini. Unanielewa ninachosema? Kwa unaweza ukamuona mtu nje ukasema tumpate wapi mpendwa kama huyu, lakini ni giza, yuko upande wa giza. Usifikiri atapigana vita na wewe kidogo, mpaka utashangaa. Utasema huyu ndio akuninenea maneno haya. Giza limemiliki maisha yake na linamtumia vizuri. Kwa nini? Anayetafutwa ni wewe. Hasa unapokuwa unatafutwa namna hiyo, lazima ujue maficho yako ni ndani ya nuru. Unapokuwa umekaa ndani ya Kristo, kumbuka nuru ni Yesu mwenyewe. Alikuwako nuru halisi akija katika ulimwengu, amtiaye kila mtu nuru. Hasa unapokaa ndani yake, nuru yake inapoongezeka kwenye maisha yako, ile mipango ya giza ambayo inaachiliwa, ile mipango ya giza ambayo inasukumwa, ile mipango ya giza. Na nilikwambia jana, tunapozungumza juu ya mipango ya giza, giza lina malengo matatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo haliko hapo ili kukupa entertainment. Linaweza likakuvutia. Unajua saa nyingine watu wanafurahi, wanasema tupate wapi mambo kama haya, tupate wapi furaha kama hii. Unajua ukikaa upande wa shetani unafurahia sana, unasema unajua kuna mambo mazuri, kuna mambo hii kule. Kufanya zinaa sio shida, kufanya uzinzi sio shida, kucheza cheza sio shida, kujiachilia sio shida. Wanasema tunajiachia. Sio unajiachia ndugu, unapewa pumba, subiri kifo chako. Na haufi kimwili tu, unakufa kiroho kwanza. Hui na maisha ambayo Mungu alikukusudia. Wasema kwani kuna shida gani? Si ninaomba, si ninamcha Mungu. Sawa, unaomba, lakini nani anatawala maisha yako? Ni nuru au ni giza? Haleluya. Sasa unisikilize, tulimalizia kwenye kipengele ambacho tunamuona nuru ilivyompigania Petro. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nuru ilivyompigania nani? Petro. Malaika alikuja, lakini na nuru ilifanya nini? Ilitokea. Alafu nuru ilipotokea ilimficha Petro kiasi kwamba askari hawakumuona. Unakumbuka vizuri? Hawakumuona. Unasema mwalimu, kwa nini unarudia hapa? Narudia hapa ili unielewe, ni muhimu sana kuliko unavyodhani. Ni muhimu sana. Giza linaweza kupanga mikakati na watu ambao wewe hutawajua kwa macho, lakini nuru itakuficha mbele ya macho yao. Petro alifichwa kwa namna ambayo askari hawakujua kinachoendelea, hawakufahamu kitu gani kinaendelea, lakini alifichwa na akatoka. Kesho yake wakawa wako kwenye kizaazaa kikubwa sana, wakawa wanajadili, wanasema hivi, Petro alitokaje tokaje? Milango imefungwa, lakini Petro yuko nje. Na unajua Biblia inasemaje? Inasema Herode akaanza kuwauliza. Alipowauliza wauliza, hawana majibu ya kumweleza. Wanamwambia, bwana mkubwa, sisi tulikuwepo hapa hapa, lakini tunachoshuhudia ni minyororo tu imebaki ndani, lakini Petro hayuko. Sasa ametokaje? Nyinyi mmekula njama? Hapana. Wa nje wanasema hata sisi hatujui, sisi tulikuwa kwenye lindo la nje, tumekaa getini kabisa, hakuna aliyepita hapa getini, tunakuhakikishia mkuu, hakuna aliyepita, lakini alipita pale pale na hawakumuona. Unaichezea nuru wewe, unafichwa kwa namna ambayo unapita katikati yao, Wanajiuliza, hivi anapitaga hapa? Anapitaga. Mbona hatumuonagi? Hawezi kukuona. Kwa nini? Kwa sababu nuru inakuwa imekuficha. Jina la Yesu libarikiwe. Nuru imekuficha. Hivi nuru ikimulika, giza linaweza kuwepo karibu. Giza linaweza kuona kilichoko ndani ya nuru, lakini kilichoko ndani ya nuru kinaweza kuona kilichoko ndani ya giza, kwa sababu nuru sinamulika kwenye giza. Kilichoko ndani ya giza hakiwezi kuona kilichoko ndani ya nuru. Unielewe? Ndio maana nakwambia ni muhimu sana ukamruhusu Bwana kukuficha ndani ya nuru yake. Nuru yake. Nuru yake. Kwa sababu ukifichwa ndani ya nuru yake, unisikilize, wewe utakuwa na uwezo wa kutambua yote yanayoendelea kwenye giza, lakini giza kuna vitu hawatavielewa vilivyoko ndani ya nuru. Hawataona. Watakuwa wanaona chenga chenga namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unielewe, hawawezi kuona. Wakijaribu kuchunguza namna hii, mambo hayachunguziki. Kwa sababu unapofichwa ndani ya nuru, nuru ni Kristo mwenyewe. Unaweza ukamchunguza Yesu ukammaliza. Kamuulize shetani kama anaweza akamchunguza Mungu akammaliza. Yeye alifikirigi anamjua Mungu, lakini hakumjua. Haleluya. Huwezi kumchunguza Mungu ukammaliza. Mungu ndiye nuru. Huwezi kumchunguza ukammaliza. Na ndio maana ni muhimu sana ukaruhusu Bwana ayafiche maisha yako kwenye nuru, kwa sababu wewe hautapigana vita. Kitakachokuwa kinapigana vita ni ile nuru iliyokufunika, inapigana upande wa giza. Kwa giza linapokuja linakutana na nuru kwanza. Kama lina uwezo wa kupenya kwenye nuru likukute wewe, basi utakamatika. Lakini kama haliwezi kupenya kwenye nuru, maana yake litaishia kwenye nuru. Na ndio maana unisikilize, mtu wa Mungu, unisikilize. Kuna mtu ana sensi hatari mita 50, mita 50. Okay, hii utanielewa. Kuna mtu mwingine ambaye adui akitokea namna hii anafika mwilini moja kwa moja akitokea. Kuna watu ambao adui akitokea akifika mita kama 10 au 20 hajamfikia huyu mtu, anaanza kusense kuna uvamizi, lakini ye mwenyewe bado hajavamiwa. Kwa nini hajavamiwa? Kuna fence. Kabla hujamfikia kuna fence imefika kule. Sasa unisikilize, kiwango cha nuru inayong'aa kwenye maisha. Biblia inasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Usiseme tu ninayo nuru, hiyo nuru inang'aa. Unisikilize, nuru inang'aa kiwango gani? Kama nuru inamulika mwanga mpaka kule, maana yake giza litakuwa likifika linaishia kule, linaishia kilomita 2. Ndio maana kuna watu kuwafikia ni ngumu sana. Unaweza ukapanga mipango kwamba leo tutamkamata. Mnapomwendea mnamuona kwa mbali, lakini hamwezi kufika. Mnakutana na nuru, yani mnakutana na fensi ambayo kumfikia bado kilomita kadhaa, na hamwezi kuishinda ile fensi. Nani anaweza akamshinda Mungu aliye hai? Hayuko anaweza kumshinda. Lakini kuna watu ambao sio kwamba hawana Yesu, wanaye, lakini adui akinyenyua mashambulizi, yani ni dakika moja yameshamkuta mpaka mwilini. Unashangaa amekaa hapo hapo, unashangaa. Na saa nyingine yuko na kwenye maombi, kwa jina la Yesu navunja, navunja, unashangaa navunja, navunja. Ukimuuliza, wewe mbona sauti imepungua? Anakuambia hapa kuna kama mtu kachoma kisu hapa, navunja, no. Kapigwa mkuki. No offense. Kuna mtu ananielewa anachosema? No offense. Maana yake huyu mtu hajafunikwa, hajafichwa. Aliyefichwa anatamba, anasema navunja. Wanasema aha, anatuvunja sisi, ngoja tumshambulie. Wakiwaza tu kushambulia, wanakutana na nuru, fensi ya mbali. Hivyo wewe unaweza ukamfikia rais kirahisi, eh? Uweze, si ndio? Tuchukulie rais wa Marekani, unaweza ukamfikia?
Kwanza ukikaribia tu hata mita 100 simu yako haishiki network. Simu tu inasalimu amri. Hiyo ni simu. Haishiki network. Utamsogelea. Utamsogelea. Kama unafikiri nakutania, akawaulize Al-Qaeda. Waliposema ngoja tukapige ikulu ya Marekani, nini kilitokea? Wanakutana na mitambo ambayo ndege haifiki, mabomu hayafiki. Alafu akasema sasa tumeshindwa huku, ndege inaelekezwa wapi? Pentagon, kwenye jengo la gorofa ndiko ikaenda. Wewe umepanga kwenda kupiga ikulu, ndege inakwepeshwa yenyewe na mitambo. Watu wamekaa ndani wanakula chipsi mayai, hawajui hata kinachoendelea. Sasa hiyo ni wanadamu tu. Wewe kwa Mungu ikoje? Kwa Mungu ikoje? Haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Na ndio maana usilete mchezo na familia ambazo zimefichwa kwenye nuru. Sio rahisi kuzishambulia. Kwa nini tunashambuliwa? Kuna namna. Kuna namna hatujaruhusu Bwana atufiche. Kwa sababu ndani ya maficho kuna mfumo wa maisha Mungu atakutengenezea. Haleluya. Haleluya. Ndani ya maficho huwezi kufichwa kwenye nuru. Na unisikilize mtu wa Mungu, anasema mwalimu unaongelea nuru sana. Unisikilize. Ninapozungumzia nuru, maana yake hata kama kulikuwa chembe chembe za giza, wewe unapoingizwa ndani ya nuru, ile giza lazima liondoke. Iwe linataka au halitaki, lazima liondoke. Na hapo ndipo unasikia mtu anakuambia, sikuwahi kufikiri kama hili jambo lingeondoka kwenye maisha yangu, lakini nashangaa tu mtumishi wa Mungu, yani nashangaa, wala sio kwamba nilienda kuombewa, wala sio kwamba nilienda mahali, nilirudi tu nyumbani kwangu, nikaa nimepiga magoti, nimetulia namna hii, ghafla nikashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda, lile jambo lilikuwa linanisumbua silioni tena, silioni. Ujue nuru imeanza kung'aa, na nuru ikishang'aa giza halitakiwi kukaa. Jina la Yesu litukuzwe. Mmoja anasema sasa unamaanisha? Namaanisha hivi, hata kama unaye Yesu ambaye ndiye nuru, lazima ujifunze namna ya kumfanya huyo Yesu ang'ae, ang'ae. Nuru yake lazima ing'ae kwenye maisha, lazima ing'ae kwenye familia, lazima ing'ae kwenye uchumi, lazima ing'ae ndani yako. Na iking'aa kidogo, usiseme sasa naona nuru inavyong'aa na macho yangu yameanza kuona mambo ya rohoni. Au usishangilie, mwambie Bwana, nataka ung'ae sana, nataka ung'ae sana, nataka ung'ae sana, ung'ae sana. Ukipita mtaani pale unashangaa watu waliokuwa wanakuchekea wameanza kununa namna hii. Usiseme sasa najua nuru imeng'aa. Mpaka hawa wananuna, wananuna. Kwa nini wananuna? Kwa sababu hawakusogelei tena walivyokuwa wanasogelea karibu, hawakufikii tena. Umekuwa ni kituo ambacho hakifikiki. Sasa ukishaona mazingira namna hiyo, usilizike, umwambie Bwana bado, bado kuna namna nataka kuona mng'ao, mng'ao. Sasa unapotembea utashangaa kuna watu ukipishana nao, badala ya kukutana nao usalimiane, mtu anatembea kama mita 4 amekupisha njia. Unamuuliza, we mama una shida gani? Anakuambia we pita tu, pita tu, pita tu. Unajiuliza, nipite tu, mbona umeacha njia yote hii? Wewe unaona ni njia, mwenzako anaona akikaribia nuru kuna shoti anakutana nazo, kwa hiyo akae mbali na wewe. Hii ndio sababu nakwambia lazima uruhusu nuru ing'ae. Ing'ae. Wewe unafikiri kwa nini shetani anakulubuni lubuni kufanya dhambi? Tena dhambi ambazo sio za lazima kufanya, ili aweze kufifisha nuru ndani yake. Nuru ikishafifia, si atapata milango. Kwa nini shetani unakuta wala hakuna ulazima wa kusengenya, unajikuta tumesengenya. Hakuna ulazima wa kumshambulia mtu kwa maneno, unaanza kushambulia. Shetani anajua wewe huoni hatari ya kushambulia mtu kwa maneno, huoni. Kwa sababu wewe unajua dhambi ni uzinzi tu, unajua dhambi ni uchawi. Kwa hiyo unasema, nimesema uongo kwenye simu, kwani kuna shida gani? Shetani anajua leo umesema uongo, kuna nuru inapungua. Kesho umewaza vibaya chumbani kwako, kuna nuru inapungua. Unamchukia mtu, kuna nuru inapungua. Anaona kadri unavyokasirika na unavyokuwa huna uaminifu, kuna nuru. Paka inafifia fifia hivi, na ikishaanza kufifia fifia, unashangaa ukitembea Bila sababu tu unapita maeneo uliyoko unapita kwa ujasiri namna hii, unakanyaga hivi mara unachanga, mguu wangu hii ganzi imetoka tena wapi? Wanakushughulikia kwa sababu wanajua tu, huyu tena mbona tunashindana naye. Na unaingia kwenye maombi, na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa jina. Wanasema msubirie tu, akimaliza maombi ile umekaa tu, yani kichwa ndio kimeuma mwe, kinataka kupasuka. Nuru ndogo. Na ndio maana unajikuta unafanya vizambi vizambi ambavyo vingine hata havina sababu ya kufanya. Wewe huoni madhara yake. Nuru inafifia. Nuru inafifia. Na nuru ikififia, maana yake maficho yako yanakosekana. Nuru ilitakiwa ikupiganie, nani atakupigania? Kwa sababu vita sio yetu, ni ya Bwana. Bwana ambaye ndiye nuru. Hasa nuru ilitakiwa ing'ae gizani. Nini kitang'aa gizani? Unaenda na nafasi yako ya mhubiri. Mimi ni mhubiri wa Injili, nina Yesu wa Nazareti. Wewe ongea sauti yoyote ile, lakini kama nuru hamna utakiona tu mbona. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe ongea sauti yoyote, wewe paza sauti yoyote, wewe piga mbwembwe zote. Haleluya, sisi ndio waombaji, mimi ndio mtu wa kiroho hapa. Wewe sema wewe ndio mtu wa kiroho, utakiona. Subiri tuone mbele ya safari, utaona shughuli yake, kwa sababu kilichokuwa kinakupa ujasiri ni ile nuru. Sasa watoto wa Mungu wengi nuru zimefifishwa, nuru haing'ai tena, haing'ai tena. Amebaki na yale matendo ya kiroho, amebaki na yale mapokeo ya kiroho. Anaomba kama vile alivyokuwa na nuru. Haleluya, Yesu yuko hapa, Yesu ananipigania, lakini nuru imefifia, imefifia. Na saa hiyo anatamani kuona akipita mahali giza linatawanyika, anashangaa anapita wala hakuna kinachotawanyika mbele yake. Nuru imefifia. Zamani ulikuwa hadi unatamba unasema anayejiona ni mbabe aje basi aguse hata draw yangu. Yaani afanye tu amekosea njia aguse draw yangu ya fedha aone. Ulikuwa unajisikia raha. Kwa nini ukikata hivi unasikia shoti za umeme? Unajua mpaka kwenye draw ya fedha yako kuna shoti za umeme. Aje anayejifanya ni mchawi kwenye mtaa huu, ajifanye tu kama vile kapotea njia, aguse kwenye draw. Unatamani saa nyingine hadi ulikuwa unachokoza, unasema hivi nani anasumbua hapa? Ajitokeze hivi nani anasumbua? Saizi ya uchokozi tena, wewe ndio unayechokozwa. Na ukichokozwa unafyata mkia, unasema tu yani Mungu anisaidie tu. Vita nilionayo ni kubwa, nuru imefifia. Jina la Yesu libarikiwe. Nuru imefanya nini? Imefifia. Saizi wanakuja hadi kwenye draw, wanachezea chezea. Kiamka dukani kwako unakuta kinyesi. Yaani saizi umekuwa mzoa vinyesi vya watu. Yaani maonezi mabaya. Yaani watu wanajua vyoo vipo alafu wanakuja kwenye duka lako mlangoni. Saizi watakuja hadi kwenye unga wa chakula. Wajui tu, wewe subiri. Si nuru imefifia. Jina la Yesu litukuzwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo lazima ndani yako kuamke. Utakuja kukuta kwenye unga mambo yamekaa kule ndani. Sasa sema wameanza. Yaani wameona dukani haitoshi mtumishi, wamekuja mpaka kwenye unga. Wakitoka kwenye unga kwenye maji ya kunywa. Wakiona maji hawatoshi, mnafuatilia watu wengine wa mambo waliopitia. Wakiona maji hayatoshi, wanaona bado hawajalizika, wanakuja kung'oa meno yako hayo. Wewe ukilala unafikiri umelala na meno yako, wanachukua meno wanaenda kulia nyama makaburini. Afu anayarudisha tena hayo meno. Yaani mtumishi, nikiamka asubuhi meno yote yanatikisika, hayana ushirikiano. Yawe na ushirikiano wakati yanatumika kula nyama za wafu usiku. Au ukiamka asubuhi unasema, yaani kinywa changu hiki mtumishi kinanuka, yaani kinanuka kama manyamanyama fulani hivi. Manyamanyama si ameenda kutumika nyama zilizooza za makaburini. Afu ukija kanisani, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedali wangu nitashinda vita. Meno yanatumika makaburini, jemedali umeshinda vita wewe.
Watu wengine wanacheka, lakini haya mambo yanaumiza. Yesu alikufa na akafufuka. Unanielewa vizuri? Na yeye ndiye chapa ya Mungu aliye hai. Yeye ndiye utukufu tunaosema. Kufa kwake na kufufuka kwake, hiyo ndio glory tunayoizungumzia. Huo ndio utukufu. Maana yake yako maisha aliyazaa pale msalabani, ambayo hayo maisha hayahusiani na yale unayoyaishi. Na yeye ndiye nuru halisi. Ngoja niongee hiki alafu niendelee mbele kidogo tuombe. Nisikilize. Leo ukienda makanisani leo, wewe unafikiri kwa nini watu wanahangaika hangaika na kulialia? Wewe fikiria mwanaume mwenye ndevu zake anabakwa. Kalala usingizini kitandani, anakuja anabakwa. Alafu anaamka asubuhi, yani walichonifanyia mimi mtumishi kibaya sana. Una kitambi kizuri kabisa na suti, unabakwa usingizini. Mwanaume, sisemi mwanamke, mwanaume akiamka asubuhi anasema oh Yesu wangu. Tena kama na maji ya upako tumempatia, utasikia nanyunyiza gari yangu nisafiri salama, lakini kabakwa usingizini. Naelewa anachosema? Hivi kweli nuru ingekuwa inang'aa ndani yako ipasavyo, nani atakuja akubake usingizini? Nani anaweza kusubutu atakusogelea tu akazoa? Nani? Ni roho gani inaweza kusogea? Kwa adui anachofanya akikurubuni rubuni, na ukajikuta unaishi maisha yasiyokuwa na mwelekeo, ile nuru inapofifia, maana yake maisha yako hayako mafichoni tena. Anakuwa na ujasiri wa kufanya chochote. Ataua kiu ya kusikiliza neno la Mungu, ataua kiu ya ibada, ataua kiu ya maombi, ataua kiu ya kusoma neno la Mungu. Unasoma neno la Mungu ukifika kanisani, na ukiacha mlango wa kanisa umesahau ulichosoma. Ukumbuke ili nuru tena ianze kung'aa, akose kukufaidi. Kwa adui amejiwekea mpaka majimbo. Ile familia ile ni kiti changu, yule mama tumbo lake ndilo tunakaaga vikao. Kwa mbona mnamwomba yake ndio room meeting yetu. Sisi ndio chumba chetu cha vikao hiki. Mtumishi, unataka kutunyang'anye chumba cha vikao? Unatembea na tumbo linaunguruma kama treni zinatembea humo ndani. Unafikiri kawaida. Na shida inakuwa wapi? Ndio maana utashangaa mtu wa namna hiyo atakuwa anataka tu niombee, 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 nifunguliwe, niombee. Utazunguka na maombi my dear, utazunguka na maombi ndugu yangu, utazunguka na maombi mpendwa, utazunguka kwa sababu ombi hili litatibu hiki, alafu kingine sasa nani atakutibu? Giza bado lina nafasi kwako, nani atakutibu tena? Kwa sababu hiki kikiachia kingine kinakuja. Giza si bado lina access. Ukitaka giza lisiwe na access, lazima nuru ing'ae ndani yako. Na hiyo nuru iking'aa, hata kama kuna mambo mengine utayaona kama vile hayaondoki, ni ile tu yatakuwa bado yanajifanya yanapambana, lakini mwisho wa siku lazima yote yaachie, lazima yote yasalimu amri. Ndio maana jifunze kuiruhusu nuru ing'ae ndani yako. Kuna vitu ukijifunza maisha yako tu kwanza yatakuwa yamebadilika. Unasema yanabadilikaje mwalimu? Kuna yani nuru yenyewe itaanza kukutenga mpaka na aina ya marafiki, kwa sababu nuru inajua ukikaa na huyo rafiki atakurudisha kwenye umbea tena. Itaanza kukutenga. Haijalishi mnasali pamoja, mnaomba pamoja, haijalishi kabisa, mko kwenye ngazi moja ya uongozi na wote mnasema mmeokoka, lakini utajikuta kuna mtu hata ukikaa naye mpaka unajiuliza, hivi labda mimi nina shida, mbona nikikaa naye tu huku ndani kunaniambia ondoka, ondoka, ondoka. Kwa nini kuna kuambia ondoka? Kwa sababu nuru inajua huyo unayekaa naye hapo, huyo uliyetulia naye hapo, Kuna kitu kinaweza kikatokea, atazungumza vitu na ghafla utajikuta unashirikiana naye. Na kuna watu ukifuatilia kwenye maisha yao, nuru yao imezimika kwa sababu ya aina ya watu waliokuwa wakishirikiana nao. Walipokuwa wameokoka, unagundua alikuwa muombaji mzuri, alikuwa akikaa kwenye maombi, nguvu za Mungu zimemfunika, uwepo wa Bwana umemfunika, lakini akakutana na aina ya marafiki, akakutana na aina ya watu waliowaweka karibu na kuamini, na akawa akiwasikiliza, na akawa akiongea nao, na akawa akishirikiana nao, na akawa akisema nao, na akawa kila akikaa nao anashirikiana nao. Ghafla wakamuondoa kwenye ule uaminifu, na kadri siku zinavyozidi kwenda, ile nuru waliokuwa nayo inazidi kufifia, inazidi kufifia, na yeye bado hajagundua, inazidi kufifia. Na anashangaa kuna mambo alikuwa hawezi kushirikiana nayo, kuna mambo alikuwa hawezi kuyafanya, lakini leo anayafanya taratibu taratibu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, ile nuru inafifia, na kadri nuru inavyofifia, giza linazidi kupata nafasi, giza linazidi kupata nafasi. Kuna aina ya mawazo yalikuwa yaingiagi ndani yake, yameshaanza kuingia. Kuna aina ya mawazo mabaya yalikuwa yapenyi kwenye nafsi yake, yameshaanza kupenya. Kuna vitu macho yake yalikuwa yaoni, leo yanaona. Kuna vitu mikono yake ilikuwa igusi, leo inagusa. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeanza kufifia na giza limeanza kupata nafasi. Sikiliza, kuna vitu unaomba unasema Mungu nifungue, kumbe wala tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe mwenyewe, kwamba umeruhusu nuru yako ianze kufifia na giza lianze kupata nafasi. Unaposikia ujumbe wa namna hii, moja ya kitu ninamuomba Roho wa Mungu anisaidie na akusaidie ni kwamba usiendelee kuruhusu nuru ikafifia, badala yake mruhusu Roho wa Bwana, ile nuru ianze kung'aa tena, ile nuru ianze kung'aa tena. Kumbuka ni wapi ulipolegeza, kumbuka ni wapi ulipolegeza, kumbuka ni watu gani umewaruhusu ambao hawakutakiwa waje kwenye maisha yako. Kumbuka ni vitu gani umeufungulia mlango. Funga huo mlango na anza kutembea ndani ya Bwana, na kuambia ile nuru itarudi na itang'aa tena. Haya unayoyaona kama matishio hayatakuwa matishio tena. Utashangaa kuona ile nuru iking'aa na kuna mambo yataanza kuachiwa.
Sema mwalimu, nimevunja madhabahu, mbona hazivunjiki? Sio kwamba hazivunjiki, nuru imefifia. Ya. Kuna mtu amenielewa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Soma kitabu cha Isaya 60 mstari wa pili. Isaya 60 mstari wa pili, unisikilize. Jana nilikuonyesha na leo na tunaenda hatua nyingine kwenye kipengele hicho hicho, unisikilize. Na nitakuwa nagusa vitu vyote. Nimezungumzia sana kuhusu nuru. Nuru inaweza kuwa maficho yako. Na mpaka hapa umenielewa vizuri. Umenielewa vizuri. Usilizike na huduma. Usilizike na huduma. Rafiki yangu mmoja, mwalimu wa neno la Mungu, jana akawa ananipigia simu na kunieleza. Akasema, mwalimu, katika nyakati tunazoishi, anasema nilikuwa namsikiliza mtumishi mwingine na yeye alikuwa anamsikiliza mtumishi mwingine wa nje ya nchi. Akasema wakati anafundisha yule mtumishi anasema invest, weka uwekezaji kwenye kuitengeneza tabia na sio uwekezaji kwenye kipawa au huduma. Akasema kwenye maisha tulio nayo leo watu wanawekeza kwenye huduma, kubrand the name, abrand jina lake, abrandi jina lake, abrandi huduma yake, kwa watu waione huduma. Sasa angalia, anasema kinachotokea, anasema mwalimu, kinachotokea unaweza ukabrandi huduma, lakini character, tabia zako zikaichafua huduma. Kwa sababu umeibrandi huduma, imekuwa na jina kubwa kama la mtu fulani ambaye kwa kweli anamjua Mungu. Lakini wale watu wanaokuja kwenye hiyo huduma wanakutana na mtu ambaye tabia zake ni kama aliyetoka kuokoka jana, ambaye hajui hili ni baya au hili sio baya.
Kwa wanakutana na tabia fulani, na katika siku za mwisho mnisikie, katika siku za mwisho kweli ya neno la Mungu inapingwa. Watu wanautaka ukweli lakini hawaitaki kweli. Oh. Moja anasema mwalimu unaongea nini? Watu wanataka ukweli lakini hawaitaki kweli. Hawaitaki kweli. Ukweli unajengwa na fact, sababu. Kwamba hili jambo ni ukweli kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Ukweli. Haupo ukweli wowote usiokuwa na ushahidi. Ndio maana kuna ushahidi wa kisayansi, kuna ushahidi wa matukio. Ukweli. Anakuambia hili jambo ni ukweli kwa ushahidi huu, wanasayansi wanasema ukweli. Kwa hiyo watu wanataka ukweli. Na ndio maana ukihubiri kweli watakukasirikia. Na kama watakukasirikia, unajua kinachotokea. Watatunga kila maneno ili waseme ulichokisema wakati hukukisema. Kwa sababu wanapotaka ukweli, sitawajengea sababu wanazoziona kwa macho, kwamba huu ni ukweli kwa sababu si mnaona mazingira yalivyo, si mnaona, si mnaona. Ndio ukweli wanaotaka. Sasa angalia, kwa Mungu mimi sikuitwa kuwaletea watu ukweli, ila kuwaletea watu kweli. Haleluya. Sasa fikiria kama umeitwa kupeleka kweli, nakwambia ujiandae. Ujiandae vizuri. Kwa sababu hata usichokisema watasema umesema. Wanaopingana na kweli ni wengi kuliko wanaopingana na ukweli. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwani si ukweli kwamba Ibrahim amezeeka? Ni ukweli. Si ukweli kwamba Sara alikuwa amezeeka? Ni ukweli. Na wana ushahidi kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na umri wa miaka kadhaa na tumbo lake limekufa, na wana ushahidi kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayaendelei kwenye tumbo la Sara, limekufa. Huo ni ukweli, wana ushahidi. Lakini kweli ni ipi? Kweli ni hii: Sara utapokea mtoto. Leta ushahidi. Hakuna ushahidi. Kweli hainanga ushahidi. Kweli inajisimamia yenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Haina kweli, inajisimamia, na ukiipinga kweli inakwambia subiri kitakachofuata. Kweli inajisimamia, na ndio maana usijaribu kuidefend kweli. Kweli itajisimamia. Watapinga leo, lakini kesho watakubali, kwa sababu kweli inajisimamia. Sara alicheka, akacheka. Ni Mungu, kumbuka Mungu anazungumza, lakini Sara alicheka. Unajua alicheka nini? Kwa sababu anaujua ukweli, ila hakuijua kweli. Sasa nyinyi wengi hapa mnaujua ukweli, lakini hamuijui kweli. Ah, mwalimu unaongea nini? Ni ukweli kabisa. Unaumwa HIV, unatakiwa kunywa nini? ARV. Na immune system zimeshaanza kupunguza nguvu. Kwa hiyo zile seli ili ziongezewe nguvu lazima unywe ARV. Na ni uthibitisho na ni ushahidi wa kisayansi. Ni ukweli. Sasa kweli ni ipi? Yote yawezekana kwake aaminiye. Sasa semie, yatawezekaneje? Yawezekaneje? Imesimama, imenyooka. Yote yawezekana kwake aaminiye. Full stop. Hakuna itawezekaneje. Yote yawezekana kwake aaminiye. Full stop. Mtu amelala kitandani anakaribia kukata roho, yote yawezekana kwake aaminiye. Unataka kuwa mzima? Ndio. Nyenyuka kitandani, ananyenyuka. Kwa nini? Yote yawezekana kwake aaminiye. Hiyo ndio kweli. Haleluya. Kama mnanielewa nipungie mkono wako namna hii. Hasa unasikia hao wanaonisikiliza kwa njia ya redio.
Na nyinyi mnaonisikiliza hapa, mmebeba mambo mengi ya ukweli, lakini hamjabeba kweli. Ndio maana hata ukiingia kwenye maombi, Baba kwa jina la Yesu, ukweli unatangulia mbele yako. Hii ngoma itanyenyuka. Kwa hiyo ule ukweli unakuja pale, unaleta sababu. Hawa ni majitu. Umeona nchi inavyofunuka inameza watu wakiwa hai, unaona. Unaona tumekuta miji imejengwa. Ni ukweli. Ukweli unaleta, alafu ukweli unakwambia sasa. Alafu ukweli haukuonyeshi Mungu, unakuonyesha wewe nguvu zako. Unamtoa Mungu, alafu unabaki wewe na hilo tatizo. Ndio ukweli unachofanya. Lakini kweli haikuonyeshi wewe. Kweli inakuonyesha Mungu ni mkuu kiasi gani. Kwa hiyo hauoni tatizo. Kweli haikuonyeshi tatizo. Kweli inakuonyesha uwezo wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndio maana jifunze kuukataa ukweli, lakini ikubali kweli ya Mungu aliye hai. Hata kama unachosema ni ukweli, lakini kweli ni ipi? Kweli ni ipi? Walioyasema kuhusu wewe ni ukweli, lakini kweli ni ipi? Ni ukweli kabisa. Ndoa yako ina hali mbaya, si ukweli? Si unaona makofi unayopigwa ni ukweli. Lakini kweli ni ipi? Kweli ni ipi? Ninaumwa kansa, ni ukweli. Si umeenda kupima na madaktari wamekupa na vyeti, ni ukweli wa kisayansi. Kweli ni ipi? Ni ukweli. Lazaro amekufa na ameanza kunuka, na dada yake anathibitisha kwamba huyu ameshaanza kunuka. Na kwa namna ya Wayahudi tunavyoamini, mtu akikaa siku 4 kaburini hawezi kuinuka tena. Huyu ameshaondoka. Huo ni ukweli kabisa, na ile harufu wanaishikia na wanachoona kipo, lakini kweli ni ipi? Kweli Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Hayo unayoona yamekufa, ninapotokea mimi lazima yawe hai. Na hii ndiyo kweli. Hata kama hakuna anayekubali, hakuna kabila linalokubali, hakuna wanasayansi wanaokubali, lakini Yesu akisema amesema. Hiyo ndiyo kweli. Ukubali ukatae, hakuna ushahidi mwingine. Ushahidi ni yale matokeo yatakayoonekana, yatakayosema kilichosemwa ni kweli. Haleluya. Jioni ya leo unaukubali nini? Ukweli au kweli? Ni ukweli. Kila unachofanya hakiishi, ni ukweli kabisa. Sasa ni uongo. Unafungua biashara inakufa, ni ukweli. Lakini kweli ni ipi? Hasa ninapokueleza habari ya maficho ya Mungu, sikiliza. Unapoikubali kweli, Isaya 60. Isaya 60. Amalizia hapo tuombe. Isaya 60. Ule mstari wa pili anasema, maana tazama giza litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Okay, ngoja. Maana tazama giza litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Imeisha hapo. Utaonekaneje? Haikuhusu. Imeisha hapo. Anasema giza litafunika ni dunia. Wewe unaishi wapi? Duniani. Giza linapofunika dunia, si kila anayeishi duniani atafunikwa na hilo giza, na wewe umo miongoni mwao. Anasema sio tu litafunika dunia, lakini giza litafunika kabila za watu. Yaani giza litakapoachiliwa haliangalii wewe ni Mnyakyusa, wewe ni Mndali, wewe ni Mchaga, wewe. Linafunika Kabila zote giza litafunika. Unaelewa maana ya litafunika? Maana yake lita take over control. Litasimama kudhibiti ulimwengu. Litasimama kudhibiti kabila zote. Mtu yoyote asiyekubaliana na giza hawezi kuwa hai. Linasimama kudhibiti. Lakini anasema wakati giza limefunika dunia nzima, na giza lenyewe linajivuna, linasema nimefunika dunia nzima, nimefunika kabila za watu wote, wanawake na wanaume. Giza lenyewe linasema nimedhibiti mifumo yote ya dunia, nimedhibiti mifumo yote ya kikabila. Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa duniani ambaye atakuwa salama kwenye dunia hii, kwa kuwa mimi nimedhibiti. Wakati giza linasema nimedhibiti, Biblia inasema katikati ya giza kudhibiti dunia nzima, wewe utafichwa. Utafichwa wapi? Anasema bali wewe Bwana atakuzukia na utukufu wake utaonekana. Hasa ule utukufu hauji kuonekana tu kwamba oh, utukufu wa Bwana umeonekana. Unakuja kuonekana kwa ajili ya nini? Kuna mtu umekuja kumficha huo utukufu. Sikiliza, ukisikilia vyombo vya habari utasikia habari mbaya zinazoendelea duniani, utasikia mambo yanayozidi kuendelea. Ikiwa unamwamini Yesu aliye hai, unisikilize mtu wa Mungu, wewe unaye maficho, na hayo Bwana maficho ameandaa yanaitwa utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake unafichwa na Bwana mwenyewe. Giza litakapomiliki dunia nzima, wewe utakuwa umefichwa na Bwana. Kwani mmesahau? Mnajisahaulisha. Unajisahaulisha korona, unaisahau korona. Watu mpaka walikuwa wanapoteza step. Mtu anataka kama kutembea kinyuma nyuma hivi. Wamuuliza shida nini? Nakwambia we, nahisi kama korona inaingia mpaka kwenye mlango. Kitoka, wengine walikuwa akitoka akifika mlangoni inabidi avue nguo zote kwanza. Nimekutana na watu huko nisije nikaingiza korona ndani. Sijui unanielewa. Mtu anavua nguo zote na anakwenda. Lakini kuna watu hawakujua hata nguo, hawakujuaga hata sanitizer ikoje, hawakujua hata vitu vinaendaje, lakini bado wako, bado tupo. Imekuja imetamba, inazidi kufifia umaarufu, lakini jina la Yesu halififii, bado lipo hai. Jesus, Jesus. Watainuka, watatamba. Giza litainuka kila mahali, litatamba, lakini bado jina la Yesu litabaki kuwa imara. Vitakuja, vitapita, lakini Yesu ni yule yule. Litainuka mbwembwe mbalimbali, zitakuja, zitapita, lakini Yesu bado yuko hai. Utukufu wake bado utaendelea kuficha watu wake. Kisha jua maficho ya Bwana, huwezi kupata shida. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema? Kuna mtu anasema mwalimu, naongea nini? Umewahi kujiuliza giza limefunika dunia nzima, wewe unaponea wapi? Dunia nzima, dunia nzima, wewe unapona wapi? Unaelewa maana ya kufunika dunia nzima? Ukienda hospitali limo, ukienda kanisani limo, unaponea wapi? Giza limo. Kwani hujaona saizi giza lipo mpaka madhabahuni, unaponea wapi? Unaenda kutafuta maombi, unatenga kichwa chako hivi, unasema mtumishi ananiombea, Bwana apate kunihudumia na kunifungua, afu unaondoka na maroho ambayo hujui hata yametokea wapi. Toka nilipoenda kwenye kuombewa tangu siku hiyo silali usiku. Yaani kama vile Mungu alivyoweka mifumo ya watu wake waliobeba nuru, na shetani ameweka kila mahali, kila mahali. Unakuta kabisa Yesu anatajwa, lakini sio Yesu unayemfahamu wewe.
Giza limepenyeza. Na unaenda na nia njema. Kwani umekuja hapa na nia mbaya? Nia njema kabisa, kwamba Mungu anisaidie nimjue Mungu aliye hai. Lakini unaenda ili ukutane na nuru, unakutana na giza totoro. Umejipanga kwamba nikakutane na nuru, unakutana na giza. Utaponea wapi? Kila mahali kuna giza. Utaponea wapi? Kwenye maficho ya Bwana. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana. Sasa mwalimu, inawezekanaje? Inawezekana. Hii ndio kweli, sio kweli. Hii ni kweli. Wewe mwalimu, unajua hali ninayopitia? Mimi sijui, Mungu si anajua. Kwani mimi nimekuleta hapa? Si Mungu amekuleta? Yeye anajua. Sasa inawezaje kuwa salama? Bwana atakuzukia na utukufu wake utaonekana. Jesus. Nilikuwa nasoma mahali pengine, anasema hivi. Anasema utukufu wake utakufuata nyuma ili ukulinde. Nikajiuliza maswali mengi. Isaya 58 anasema na utukufu wake utakufuata nyuma ili ukulinde. Nikajiuliza maswali, kwa nini utukufu unifuate nyuma na usitangulie mbele? Kwa sababu kama ukimtoroka adui, ukianza safari ya kutembea katika nuru, giza halikai mbele, giza linakufuatilia kwa nyuma, linakufuata nyuma. Kawaulize wana wa Israeli walipotoka Misri, Wamisri hawakwenda kusimama mbele, waliwafuata nyuma ili wawakute na kuangamiza. Lakini unakumbuka kilichotokea? Walipokuwa wanawakaribia ule usiku, wingu lililokuwa limesimama mbele, ile nguzo ya wingu ilitoka mbele na ikarudi nyuma, na iliposimama nyuma, mbele ikamulika, alafu huku maadui wanakokuja kukawa na giza. Unaelewa? Kwa hiyo wale maadui wana magari yao, wanasema kwanza anaga spidi huyu, tutamkamata tu, tutamkuta tu. Wao wanatembea taratibu, tutawakamata. Sikiliza kilichotokea, ninamalizia. Biblia inasema wakati wanawasogelea, Mungu alichofanya, wanatembea ni kama watembei, magari yao yanakawa mazito mno, wanawaona ni wale, lakini hawawezi kuwafika. Afu nikajiuliza, hawa ndugu hata hawashtuki, hawaoni kama kule kuna nuru. Ngoja nikueleze, lile wingu liliporudi nyuma, wao walikuwa hawawaoni wana wa Israeli, ila wanaona njia ya kuwafuatia. Nasema mwalimu, unajuaje? Sikiliza. Musa alipopiga ile bahari na maji yakagawanyika, kumbuka wingu bado liko nyuma. Wakatembea wana wa Israeli. Kumbuka wale wana wa Israeli hawana farasi wala magari, wanatembea kwa mguu. Wanapovuka baharini, wale ndugu wanafika namna hii, nao wanakuta bahari imepasuka. Hata hawajiulizi bahari iliwahi kupasuka wapi, hawajiulizi. Nao wakasema humo humo tunazama, kama hao wamepita na sisi humo humo. Wanawafuatia kwa nyuma. Biblia inasema walipoingia ndani, Mungu, kasome Biblia yako Kutoka 14, Mungu akachungulia kutoka kwenye wingu. Lile wingu linawakilisha nini? Utukufu wa Bwana. Na Bwana alikuwemo ndani yake. Ndio maana Biblia inasema Mungu akawaona, akawachungulia kutoka katika wingu. Nasema mwalimu, umejuaje kuwa ni utukufu? Kasome kwenye kitabu cha Mathayo, utaona wingu liliposhuka lile jeupe, wakati Yesu anabadilika sura, alafu sauti ikatoka kwenye lile wingu.
Tena ukifuatilia lile wingu, ile inaitwa the cloud of glory, wingu la utukufu. Kwa hiyo wingu linawalinda. Mungu alipowachungulia kule ndani akasema, hawa watu wanafuatilia watu niliowaficha, ngoja niwaonyeshe. Biblia inasemaje? Nikusomee huo mstari mmoja alafu tumalize tuombe, si ndio? Alipowachungulia aliwafanya nini? Kutoka, fungua kitabu cha Kutoka. Nikumalizie hii alafu tuombe. My God, my God. Kutoka. Kumbuka siku ya kesho kuwahi, tutakuwa na maombi na maombezi. Kutoka. Kutoka. Angalia Kutoka sura ya 14 mstari wa 24. Tena ilikuwa asubuhi na ule wa 25. Biblia inasema, ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu. Akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa wazito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Israeli wanatembea hawajui kinachoendelea, lakini kwa kuwa utukufu wa Bwana ulikuwa umewaficha, Mungu anachungulia kutoka kwenye ile nguzo ya moto na ile nguzo ya wingu, anawaona Wamisri. Biblia inasema akawafadhaisha, akayaondoa magurudumu. Alipoyaondoa magurudumu, sikiliza, Mungu hakwenda kuambia nyinyi mnaenda wapi, hakuzungumza. Unajua kuna saa Mungu azungumza, ni vitendo tu vitaongea. Unisikilize ninapomaliza. Hakuambia mnaenda wapi, hakuambia. Akayaondoa magurudumu, na alipoyaondoa magurudumu, Biblia inasemaje? Inasema hivi, Wamisri wenyewe wakasema hey, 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 hey. Hey. Hakuna aliyewaambia wapendwa, rudini, sijui ondoke, ambia hey, na tukimbie, tukimbie. Yaani mbio zituokoe. Wakati wanasema mbio zituokoe, wamechelewa, too late. Kuna watu watakuwa too late kwenye maisha yao. Wakati wanasema tukimbie, kumbe watakuwa wamechelewa. Mungu anapokuficha kwenye wingu lake hanaga mchezo. Ni bora Mungu mtu afanye mchezo wakati Mungu ameachilia nguvu tu, lakini wingu lake, my God, utukufu wake, unaelewa utukufu wake, maana yake Mungu yuko pale, uweza, mamlaka na uzuri wake, vyote viko pale. Wanaposema na tukimbie, kwa nini wakimbie? Wanasema Bwana anapigana kinyume chetu. Hawawaoni wa Misri, wa Misri hawawaoni wa Israeli, wakamuona Bwana. Sijui kama mnanielewa. Unaelewa maana ya ile lugha? Hawawaoni wa Israeli, wakamuona Bwana, wakasema tumegundua haya magurudumu hayajawahi toka, tumepita kila kona hayajawahi toka, lakini leo yanatoka, lakini leo tunafadhaika, lakini leo hatuwafikii adui zetu. Tumegundua hatuwaoni adui, tunachoona hapa ni wingu, tunaona wingu, tunaona wingu, tunaona wingu, tunaona wingu. Na hili wingu sio la kawaida, hawa sio wachawi wenzetu. Hili wingu linaonekana limetoka kwa Mungu mwenye nguvu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunavyoliona hili wingu, tukimbie mbele yao, hatutakuwa salama. Oh, ninatamani jioni ya leo, acha yale matukio ambayo Bwana atayafanya yazungumze kwa niaba yako. Acha wingu la utukufu likufunike, alafu lisababishe matukio ambayo yatasema kwa maadui kwamba Bwana anapigana. Unajaelewa? Nasema yale magurudumu kutoka yalianza kutoa sauti kwamba hawa mnaowafuata sio wa kawaida. Magurudumu sisi tumesalenda, magari yamesalenda, ya magari na magurudumu yanaongea. Kwa nini? Yamekutana na Mungu aliye juu ya vitu vyote. Uruhusu utukufu wa Bwana uwe maficho yako.
Ndio maana shetani anakuruhusu utende dhambi ili utukufu wa Bwana upungue. Na anajua utukufu wa Bwana ukipungua, maficho yako yamepungua. Unatembea na hasira, una watu unawachukia hata uwasalimii, wewe unafikiri unawakomesha wao, unajikomesha wewe. Kwa sababu utukufu haupungui kwako, unapungua kwao. Kuna mtu ananielewa anachosema? Kuna watu unawachukia na unasema sitaki hata kusalimiana nao, huwakomeshi wao, unajikomesha wewe. Usiruhusu utukufu wa Mungu ukapungua kwako. Usiruhusu jambo lolote likakuondoa ndani ya wingu la Bwana. Kipaumbele namba moja, jifunze kuruhusu wingu la Bwana kuyafunika maisha yako. Usiruhusu jambo lolote, usiruhusu kipawa, usiruhusu. Kipaumbele sio fedha kwanza, kipaumbele sio chakula kwanza, kipaumbele sio nyumba kwanza, kipaumbele sio gari kwanza, kipaumbele sio chochote, kipaumbele sio mke kwanza, kipaumbele sio mume kwanza, kipaumbele sio ndoa, kipaumbele sio elimu kwanza, kipaumbele sio fedha, kipaumbele sio cheo, kipaumbele ni wingu la Bwana lije kwenye maisha yako kwanza. Lile wingu likija kwenye maisha yako, oh, kila jambo liko salama kwako. Kipaumbele sio hivyo unavyoviona mahitaji kwako, hayo ni matokeo tu. Wingu likufunike katikati ya jangwa, hautaona joto. Utapita jangwani kama Israeli, lakini hautaona joto. Katikati ya jangwa kwale watatokea nyama katikati ya jangwa. Katikati ya jangwa utauona utukufu wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wingu limekufunika kukuficha. Wingu liliwaficha wana wa Israeli na maumivu ya jangwa. Walipofika jangwani hapana maji, wingu lilitoa maji. Walipofika mahali ambapo pana joto, wingu lilitoa hali ya hewa nzuri. Kwa nini? Bwana anapokuficha kwenye wingu, haijalishi watu wanakutengenezea mazingira magumu kiasi gani, wewe utakuwa na furaha katikati ya mambo magumu. Wewe utakuwa na amani katikati ya mambo magumu, kwa kuwa wingu la Bwana limekuficha. Acha wingu la Bwana lifiche maisha yako. Acha wingu la Bwana lifiche huduma yako. Acha wingu la Bwana lifiche familia. Acha wingu la Bwana lifiche watoto. Acha wingu la Bwana lifiche uchumi. Acha wingu la Bwana lifiche hatima yako. Acha wingu la Bwana lifiche na ujana wako. Nakwambia hii ndiyo kweli. Ruhusu Bwana aachilie wingu lake juu yako. Hayo unayolialia hautalialia. Ndani ya wingu kuna ufufuo, ndani ya wingu kuna urejesho, ndani ya wingu kuna uzima, ndani ya wingu kuna njia, ndani ya wingu kuna ukombozi, ndani ya wingu kuna kupigania, ndani ya wingu kuna ushindi, ndani ya wingu kuna kuinuliwa, ndani ya wingu kuna kusonga mbele, ndani ya wingu kuna kusimama tena, ndani ya wingu kuna kuinuka tena, ndani ya wingu kuna uponyaji, ndani ya wingu kuna uponyaji, ndani ya wingu. Mwalimu, kwa nini unasema hivyo? Roho wa Mungu ananishuhudia namna ambavyo shetani anakatisha tamaa maisha ya watu. Watu wajione kama hawana Mungu, na kwa wimbi ya wingu litarejea kwenye maisha yako. Wanadamu wametabiri kuhusu wewe, walichosema ni wanadamu, sio Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Karabasha. Jesus. Rimandarabas. Wingu la Bwana, wingu la Bwana, oh, wingu la Bwana. Usigombane na wanaogombana na wewe. Jifiche kwenye wingu la Bwana. Usilipe mabaya wanayosema. Jifiche kwenye wingu la Bwana. Usijipambanie, usijisafishe. Jifiche kwenye wingu la Bwana. Usijisafishe. Usigombane na watu ambao Wanatumia madhaifu ya zamani kukushambulia. Watu wanaojua historia ya ndoa yako, wanaojua historia ya maisha yako, wanaojua historia ya zamani, usigombane nao, jifiche kwenye wingu. Kwenye wingu kuna mwanzo mpya. Kwenye wingu kuna hatua mpya. Kwenye wingu kuna kusonga mbele. Wingu likiwepo, bahari ya Shamu itapasuka. Wingu likiwepo, jangwa litageuzwa kuwa ziwa. Wingu likiwepo, muongozo wa Mungu utatokea. Wingu likiwepo, sauti ya Bwana itakuja. Unasema sijui nifanye nini, niache nini. Ruhusu wingu la Bwana lije juu yako. Sauti ya Bwana itakuja. Sauti ya Bwana itakuja, itakwambia hili no, hili sawa. Wingu likiwepo, hautabahatisha. Barabasha. Hautabahatisha. Oh, Bwana nisaidie. Hautabahatisha wingu likiwepo. Hautabahatisha. Korabash. Hautabahatisha wingu likiwepo. Wingu likiwepo hautabahatisha. Hautabahatisha. Kilichokuwa kinampa Yesu ujasiri ni ule utukufu wa baba yake. Kila akikaa hivi anasema ninamuona Baba, ninamuona Baba. Na akafika mahali akatufundisha, heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa ajili yako. Furahini na kushangilia, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Usifikiri ni rahisi kufurahi wakati unanenwa vibaya. Lazima umejificha ndani ya wingu. Wakati wao wananena, wewe wingu linakuonyesha wasioyaona wao. Wingu litakuonyesha. Nasema mwalimu, sasa nguzo ya moto ilikuwa inaonekaneje usiku? Ilikuwa inaonekana ili kuonyesha njia. Hauoni njia kwenye ndoa, hauoni njia kwenye familia. Wingu lipo ili kuhakikisha linakuficha. Mahali ambapo watu walitegemea upotee, hautapotea katika jina la Yesu. Na kueleza ukweli, hautapotea. Hata kama shetani alipiga hesabu kwamba lazima namumaliza huyu, hutamalizika. Kwa sababu wingu likija, ni kama vile Wamisri wanajua tumewapata, tena wanawaona wanasema tunaenda kuangamiza. Hawakujua wale watu hawako peke yao, wanatembea na wingu linaloficha maisha yao. Ndio maana tembea na wingu kazini, tembea na wingu kwenye ndoa, tembea na wingu kwenye huduma, wingu litakuficha. My God, usitembee na watu, tembea na wingu. Wingu litakuficha. Korabashandarabas. Funika macho yako. Jesus. Karabashanda. Funika macho yako. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Remandarabas. Rindorobosandarabakande. Korabashandarabas. Mungu liye hai, tumesikia habari njema. Hakuna mtu anaweza kutufanya tuwe salama isipokuwa wewe. Shauku ya mioyo yetu ni wingu lako, wingu lako Bwana, wingu lako, wingu lako Mungu. Unajua maisha ya watu wako ambao shetani ameua ndoto kabisa, ameua ndoto zao, ameua ndoto zao, ameua ndoto zao, akijua amemaliza kila kitu. Nami ninaomba Bwana, wingu lako lipate kurejea kwenye maisha ya watu wako. Ulimwambia Martha ukasema, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Na utukufu wako ulipodhihirika, oh, Lazaro aliyekuwa amekufa alirudi kuwa hai. Unaweza kurejesha maisha ya familia yaliyopoteza mwelekeo. Unaweza rejesha maisha ya binti na kijana aliyeko hapa na anayenisikiliza, ambaye akili yake imefika mwisho, haoni hatua za kwenda. Unaweza kurejesha hicho kilichokufa ndani ya mwanamke anayesikiliza sauti hii Bwana, ambaye kila kikaa naona hana maisha tena, hana maisha tena, hana tumaini tena. Lakini wewe unaweza kurejesha, wewe unaweza kurejesha, wewe unaweza kurejesha, unaweza kurejesha, unaweza kurejesha Bwana, unaweza kurejesha. Natamani tuombe, na Roho Mtakatifu ananisikizisha vitu vingi sana hapa. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Nikianza kuvisema vingine hata sidhani kama muda utatosha. Natamani tuombe. Naposikiliza habari za wingu la Bwana, unaona kuna watu ambao shetani amekuwa akifuatilia maisha yao kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu, na wao mioyoni mwao wanasema kwa hili shetani amefanikiwa. Yaani nasikia kabisa sauti ya moyo wa mtu ikisema, kwa hili shetani alishafanikiwa, kwa hili shetani alishafanikiwa. Nataka nikwambie, hii ndio sababu Yesu alikufa akafufuka. Hakuna kitu shetani atafanikiwa Yesu akiwepo. Hata kama unaona kama vile alishafanikiwa, nataka nikwambie hajafanikiwa. Hajafanikiwa. Hii ndio kweli. Huu ni ukweli ambao shetani ameujenga kwamba amefanikiwa kwenye hilo jambo, lakini nakwambia kweli ya Mungu, shetani hajafanikiwa. Yesu anapokuja ndani yako, anapodhihirisha utukufu wake, kila kilichokufa, kila ambacho shetani alijua amefanikiwa, hajafanikiwa. Nasikia kabisa sauti inasema, hili amefanikiwa, hili amefanikiwa, hili amefanikiwa, shetani amefanikiwa kwenye hili. Nasema hajafanikiwa. Nisikilize, sikia neno la Mungu wewe ambaye linakujia mara hii. Shetani hajafanikiwa kwenye hilo jambo, hajafanikiwa, hajafanikiwa. Kora basi, unisikilize mtu wa Mungu. Unajua unaona mtu ni kama sijajua ni kabila gani, ni kama wamemweka kwenye mkeka, alafu mmoja ameshika huku na huku, alafu anambembeza hivi, alafu anapombembeza, alafu anamuonyeshea eneo la magharibi, alafu wanapomrusha namna hii, alafu wanakung'unta, wanasema kwisha, kwisha, kwisha. Ataishi tu, ataishi tu kama msukule, lakini hakuna chochote kwenye maisha yake. Na yeye akikaa, akilala, akiota ndoto, anaona ni kama anabembea hivi, wanambembeza. Nisikilize kwa makini. Wingu la Bwana linapokuja, au waliosema kwisha na wakasema, wakaelekezea magharibi, haijaisha bado, haijaisha bado. Mungu asingekufanya usikie sauti kama ingekuwa imeisha. Damu ya Yesu iko hapa ili kuhakikisha inadai. Unasema, mwalimu, unaongea nini? Nimesikia vitu vingi, lakini hicho tu cha muhimu nimeona nashindwa kuvumilia kukisema ndani yangu. Nasema, mwalimu, sasa mimi nafanyeje? Unajua ninachokumbuka saa hizi, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Mwanzoni nilipokuwa natoa utangulizi, mmoja anasema mimi ndio huwa navamiwa. Mwanzoni kule lile ndio lilikuwa neno langu, mwalimu. Mimi ndio ambaye nafanyiwa kila kitu. Mimi nimekuwa kituko. Nimekuwa kituko. Nafanyiwa kila kitu. Sina nguvu yoyote ya kujipambania. Nisikilize. Sizungumzi habari ya kujipambania, nazungumza habari ya utukufu wa Mungu kuja kwenye maisha yako na kukupambania. Oh my God. Mungu nisaidie. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Funika macho yako. Na usimwangalie jirani yako kitu gani kinatokea. Unajua kuna watu ambao Yesu nisaidie. Kuna watu ambao shetani hajafanikiwa kuwekeza mapepo ndani yao, lakini amehakikisha ana destroy ndoto zao. Mapepo hawana, ila ameenda kupiga kwenye maono ambayo Mungu alitakiwa aweke ndani.
Kwa hiyo wanaishi kwa kubahatisha. Ukimwambia niambie mwelekeo wa maisha yako unaenda wapi, hana direction. Lakini mapepo hayajamuingia ndani. Oh my God, nyanyua mikono yako juu. Baada ya maombi haya kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kuna kitu kinatokea.
Kwako jioni ya leo, Yesu, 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 niko hapa jioni ya leo. E Bwana, ninaomba dhihirika jioni ya leo kwenye maisha yangu. E Bwana, e Bwana, jioni ya leo niko hapa, jioni ya leo niko hapa, jioni ya leo. E Yesu, e Yesu, e Yesu, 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 Yesu. Wingu lako la utukufu lidhihirike kwenye maisha familia yangu, kwenye mashimo ya mauti, kwenye mashimo ya giza, jioni ya leo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, unitoe, unitoe kwenye mateso, kwenye vifungo, unitoe, unitoe kwenye mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Wingu la Bwana liko hapa. Nyenyekesha moyo wako, jiachilie mbele za Bwana. Ninaliona wingu la Bwana hapa. Jiachilie mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ameachilia nguvu juu yako, na utashangaa nguvu zinapita ndani yako kama moto, zinapita kama umeme, zinapita kama umeme. Utashangaa nguvu zinapita, zinapita kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako kama umeme, kama umeme. Na kama kuna giza lilikuwa limeweka hapo makazi, halitashindana na hiyo nguvu inayopita kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu inapita mpaka kwenye familia, inapita, inapita, inapita mpaka kwenye viungo vyako. Inaona viungo ambavyo mapepo yamemiliki, lakini nguvu za Bwana zinapita kwenye hivyo viungo, zinapita kwenye tumbo, kwenye kitovu, zinapita kwenye kiuno, zinapita kwenye miguu, zinapita kwenye mgongo. Nguvu za Bwana zinapita ndani yako kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Hicho kifuniko cha ugonjwa ambacho shetani amekiachilia ili kudhoofisha maisha yako, jioni ya leo kinafunuka na kinaachia maisha yako. Nguvu za giza zinasalimu amri kwenye maisha yako jioni ya leo. Nguvu za giza zinasalimu amri jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia ewe roho ya uasi, sikia ewe roho ya giza, sikia ewe roho ya shetani, sikia ewe roho, sikia ewe roho, sikia ewe roho. Jioni ya leo, jioni ya leo, roho za majoka, majoka mnaomiliki maisha ya watu, jioni ya leo, jioni ya leo, enyi maroho mnaoshambulia familia na watoto wa Mungu hawa, jioni ya leo, sasa, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, toka njia, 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 toka njia kwa damu ya Yesu, toka njia kwa damu ya Yesu, toka njia kwa damu ya Yesu, toka njia, haya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uchawi na ushirikina, achia sasa, achia sasa.
Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Ninaona moto, ninaona moto, moto kwenye kifua chako, moto unayeyusha, moto unayeyusha, unaondoa hayo magonjwa yaliyokaa, hayo magonjwa yanayozungumza mauti kwenye masikio yako, hiyo sauti ya huo ugonjwa na inyamazisha. Moto unapita, unapita ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo agano la uasi, hilo agano la uovu linakatika, linakatika. Hilo agano la giza linakatika. Hivyo viapo vya kipepo vinafutwa, vinavunjika juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana yuko juu yako na wingu la Bwana liko.